Ndiye Mungu wa miungu, yeye ndiye Mungu aliye mkuu kushinda Mungu ingine yote katika jina la Yesu Kristo. Somebody worship the Lord. Shirana mahande. Somebody speak in tongues. We are speaking in tongues in the street. Shararara bahande. Hii ni language ya roho. Jamani, somebody worship in tongues. Rekana mazeketaya. Shererereba setaraba. Shanana mazeka. This is the language, the kingdom language. Shatara mahande. Hata mapepo haiwezi ikasikia, hata ulimwengu wa giza hauwezi ukasikia, lakini ulimwengu wa roho wa Mungu wetu unaelewa ni kitu gani tunasema. Jamani, tuinue Bwana. He is the Lord. Yeye ndiye Mungu wa miungu, na tumekuja kutangaza, tumekuja kutangazia Juja ya kwamba hakuna Mungu mwingine katika jina la Yesu. Tunatangaza jioni ya leo, miungu ingine yote ni Dagoni, miungu ya Wakikuyu ni Dagoni, miungu ya Wajaruo ni Dagoni, miungu ya Wakamba ni Dagoni, miungu ya wachawi na waganga yote ni Dagoni. Lakini tunatangaza jioni ya leo ya kwamba tuna Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia, na huyo ndiye Mungu tumekuja kutukuza, huyo ndiye Mungu tunakuja kuabudu in the street of Juja. Shirararabahande. We give you praise, our God. We give you praise. We give you worship. We give you praise. We give you praise. Sharararabahande. Rosakata mahande. Sharana mahande. Sheketaya mahande. Hiyaga tunashika. Rosaka mahande. Reketeria mahanda. Shararara bahande. Sherererebo sarabahande. Neno la Bwana linasema, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is the Lord. Jioni ya leo, ramahande rere bahanda, tunatangaza kila mguu, shararara bahanda, every knee shall bow. Shakana mahande, sheketeria mahande, rokosata mahande, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is the Lord. Sherereba, rasakata mahande, reketeria mahande, rokosotorororobo. We give you praise, our Father. You alone is our God. Sharana mahande, heaven and earth belong to you, and anything else abapo sharara mahande. Iko duniani hii, it belongs to our God. Sharara mahande. We serve a powerful God. Come on, somebody. Sharamahande, rekatana mahande, rebo sarabahande, shererebo sanda, sheketeria mahande, rekotorobo sanda, rekotororobo sanda, shererebo serereba, shererebo seketeria. Father, we worship you. Rekanama zeketaya, rekanama zeketaya, rekanama zeketaya. Father, we bless you. Father, we exalt you. Rekanama zeketaya. We give you praise, our God. We give you worship. We give you worship. Hey! Shararara mahanda. Our God is a powerful God. Yeye ndiye mwenye nguvu zote. Hey, Sharana mahande. Yeye ndiye mwenye nguvu zote. Katika jina la Yesu Kristo. We bless your name. Shararara bahande. We bless your name. Rekana mazeketaya. Shararara bahande. Rokana mahanda rabazeka. Twasema wastahili. Nena na lugha kitambo tutengenezewe mitambo. Nena na lugha, nena na lugha. Sharana mahande. Paka ulimwengu wa giza usikie. Sharara mahande. Paka ulimwengu wa giza usikie. Rekana mazeketa. Rosara mahande. Shararabo seketaya. We worship you, our Father. We give you glory. We give you praise, our God. Reserererereba. Tunanena uhai. Tunanena uhai wa Bwana. Katika anga hii ninanena uhai wa Bwana. Tunanena uhai wa Bwana. Tunanena uhai wa Bwana. Sarararaba. Sheketeria mahande. Rakasata. Just worship the Lord and tell the devil, We gonna preach tonight. Hakuna kuitafia na instrumental. We gonna preach tonight. We gonna speak the word of God tonight. In the name of Jesus. Rekana mazeketa. Sherererebo sereba. Rekana mahande. We worship you, Father. We give you praise. My monitor, my monitor. Ramahande. Sharamahande. Mazeketaya Ramagande. Father, we bless you. Father, we worship you. Twasema wastahili Bwana. Twasema wastahili Bwana. Nitengenezewe hiyo monitor. Monitor is my strength. Monitor is my backup. Nitengenezewe ila ninajisikia nayo ndio muhimu. Ila ninajisikia nayo ndio muhimu. This monitor here. Tune the monitor, tune the monitor. Tune the monitor. That is my strength. In the name of Jesus. Hallelujah. We bless your name. We exhort you. Can somebody hear me? Munanisikia kule nje? Kama unanisikia nipungie mkono. Pahala popote. Hata wale mnatuzia pale. Ni sisi tu tunanunua hizo vitu zenu. Paka wale watu naona pale wanauza waduthi. Kama watu waduthi mnanisikia nipungie mkono. Ndio nijue sauti yangu inafika pale. Kama kuna mtu waduthi pale ananisikia, nipugie mkono. At least sauti yangu inafika bari. Tunashukuru Bwana kwa nafasi hii ametuwezesha tukae katika mahala hapa. Tumekuja kuongea Mungu, tumekuja kuwaletea Mungu wa kweli, Mungu ambaye ako na uwezo. Na diposa tumekuja hapa tutukuze Mungu wetu na tuongee uzuri wa Mungu wetu. Hii ni wiki ya Pasaka, ila Yesu ambaye alisulubiwa. Na ndio maana tumekuja hapa tuweze kuongea kuhusu huyu Yesu. Watu wengi hawajui Yesu, watu wengi hawaelewi mambo haya, na ndiposa tumekuja hapa tuweze kuwaelezea kuhusu huyu Mungu wa mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Sasa kama unanisikia vizuri, punga mkono wako tuseme haleluya, sema amen. Bwana asifiwe sana. Ayayayayaya, hatuwezi tukahubiri kama hatujasema okoro. Hapana. Hey, come on somebody. Yes, in the name of Jesus. Please come on somebody. In the name of Jesus. Okro Jehova, na utuambie okro ni maana nini? Alafu tutaimba okro Jehova na nitanena neno la Bwana. Amen. Amen.
Amen. Oklo inamaanisha kwa Kijaluo Mungu wetu hawezi shindwa na hajawahi shindwa. Miaka kidogo iliyopita, the last few years, nilikuwa na mtoto hakuwa anaweza kutembea, alikuwa na miguu ina I grow but huku kwingine kuna grow. So huyu Mungu alinitendea miujiza. Hakuna kitu kinamshinda. Na nikaambiwa ati hata umpeleke Kijabe atapewa wheelchair. But nikajaribu huyu Yesu ambaye hashindangwi. Nikajaribu huyu Yesu tumekuja kuhubiri hapa siku ya leo. Hajawahi shindwa na chochote maana aliumba, yeye ndio muumbaji. Nikamwendea nikamwambia, Baba, huyu mtoto naomba tu miguu yake igrow.
Yes.
Just that. Na niliona miujiza ya Mungu. Hata wale walikuwa wananidharau wakijua haiwezekani, walirudi wakaniambia tusaidie maana inawezekana. Ambaye tunaenda kusema ambaye ni Oklo, inamaanisha Mungu hashindwi. Chochote unaona ikiwezekani siku ya leo inawezekana. Maana Mungu wetu hajawahi shindwa na hajui kushindwa ni nini.
Yes.
Kushindwa hawezi jua ni nini, anashinda siku zote. Amen.
Amen.
Tupige makofi tukirukirukia Yesu, tukimwambia Oklo Jehova. Amen. Amen. Haya, makofi kwa Yesu. Oklo Jehova.
Okulo Jehova okulo.
Oklo Jehova.
Okulo Jehova okulo.
Gima lo ere.
Okulo Jehova okulo.
Oklo kawuono.
Okulo Jehova okulo.
Oklo Jehova.
Okulo Jehova okulo.
Gima lo ere.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi teko.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi pesa.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi mwandu.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi paro.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo Jehova.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo Jehova.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo kawuono.
Okulo Jehova okulo.
Ok lo ipile.
Okulo Jehova okulo.
Baba omako jachien, omako jachien, gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende. Baba omako jachien, omako jachien, gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende. Baba omako jachien, omako jachien, gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende. Baba omako jachien, omako jachien, gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende. Baba omako jachien, omako jachien, gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende. Ok lo Jehova,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi teko,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi tuoche,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi mwandu,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi nyinge,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo ipile,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi chode,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi ajuoke,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi teko,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo ipile,
Okulo Jehova okulo.
Baba mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo rundo rundo.
Onyono nyono nyono.
Nyondo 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 gi tiende okulo.
Baba mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo rundo rundo.
Onyono nyono nyono.
Nyondo nyondo gi tiende okulo.
Baba mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo rundo.
Nyono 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 nyono.
Nyondo nyondo gi tiende okulo.
Baba mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo
Nyono nyono nyono. Pande hii. Mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo rundo.
Onyono nyono nyono.
Nyondo nyondo gi tiende okulo.
Ah, baba mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo rundo.
Nyono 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 nyono.
Nyondo nyondo gi tiende okulo.
Baba mako jachien,
Omako jachien gi bade rundo rundo.
Nyono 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 nyono.
Nyondo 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 gi tiende okulo.
Ok lo Jehova,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi tuoche,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi mwandu,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi paro,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi telo,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi seche,
Okulo Jehova
Ok lo gi chode,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi kong'o,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo gi paro, Jehova, Ok lo gi teko,
Okulo Okulo Jehova okulo.
Ok lo ipile,
Okulo Jehova okulo.
Ok lo kawuono,
Okulo Jehova okulo.
Baba mako jachien, gi bade orundo rundo rundo.
Omako jachien
Onyono nyono nyono.
Gi tiende okulo.
Baba mako jachien,
Omako jachien rundo rundo rundo.
Onyono nyono nyono.
Nyondo nyondo nyondo
Gi tiende okulo.
Hallelujah. Amen, amen. Glory to God. Hey, Sharamahande, twashukuru Bwana. Bwana asifiwe. Tutalipa gharama ya kusimama ili tukaweze kuleta injili na tukaweze kuongea kuhusu huyu Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo, kwa sababu ni Pasaka, mimi nataka kuongea kuhusu damu ya Yesu. Inaitangwa the blood of Jesus. Na mimi ninahubiri, ninaitwa Reverend Miriam Githinji, na Reverend Githinji ni mume wangu, na tunahubiri na kanisa la Christian Foundation Fellowship, inaitangwa CFF. Kuna watu nimesikia wakiuliza kama Juja hii iko na CFF, na nimekuja kusema ya kwamba tuko pale opposite KCB Bank, opposite ile market, main market. Najua hakuna mtu hajui market ya Juja. Hapo ndipo kanisa letu la CFF Juja iko, na hapo ndipo tunaabudingi kila wakati na tunashukuru Bwana. Lakini ya dhuhuri ya leo Nimekuja kutangaza kuhusu Yesu. Nimekuja kuongea kuhusu damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ndiyo inatuokoa. Blessed be the name of the Lord. Sasa hawa watu sitaki hii vitu vyombo lazima mtengeneze. Hakuna kupewa stress na hizi. We DJ, hakuna kunipatia stress. Kwa sababu huu kanisa umeniangalia unagoja neno, so usinikate tena. Blessed be the name of the Lord Jesus. Okay, ningetaka kuanzia mwanzo niseme ya kwamba Mungu ndiye aliumba mbingu na dunia. So wakati ninaongea kuhusu Mungu, ninaongea Mungu aliyeko, Mungu ambaye amekuwa from the beginning. Blessed be the name of the Lord. Na yeye ndiye aliumba mbingu na dunia. Na yeye ndiye kitu yote ingine iko hapa duniani iko chini yake. Blessed be the name of the Lord. Najua kuna watu wengine wanaweza fikiria kuhusu miungu yao, lakini nimekuja kuongea kuhusu Mungu yule wa ukweli. Na Mungu yule wa ukweli anakuanga na nguvu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Na wakati Mungu aliumba mbingu na dunia, neno la Mungu linasema aliumba Adam na Eve wakiwa watu wanapenda Mungu. Akawaumba kwa mfano wao. Blessed be the name of the Lord. Na akawaweka mahala pale. Lakini ilifika pahali wakatenda dhambi. Kitu moja ningetaka kuongea jioni ya leo kuhusu huyu Mungu. Huyu Mungu anapenda utakatifu. Jambo lingine nataka kuongea kuhusu huyu Mungu. He created us with a choice of will. Ya kwamba alituumba tukiwa na uweza ndani wa kuamua. Kwa hivyo ndio unaona hange force Adam na Eve waweze kumwabudu. Alituumba hivyo ndiposa tunaweza kuamua kwa mioyo yetu. Blessed be the name of the Lord. Wacha nikupatie jambo moja. Before Adam and Eve were created na wakawekwa hapa duniani, kuna kitu moja nataka nikufundishe. Kuna adui ya Mungu ambaye tunaita Ibilisi, ambaye tunaita Shetani, ambaye amedanganya watu miaka mingi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa before Adam na Eve waletwe hapa duniani. Na Bible inasema ya kwamba Shetani alikuwa ameumbwa akiwa malaika wa Mungu. He was created good. Na hiyo nataka tuione katika kitabu cha Ezekieli. Mimi napenda maandiko. This is my support. So nataka kuongea kitu. Tunasoma Ezekieli 28 verse 14 to 15. Naomba tu unifuate vizuri, kuna kitu nitakufundisha siku ya leo. Kitabu cha Ezekiel chapter 28 verse 14 and 15 inaongea ikasema ya kwamba Catherine, wewe unakuja hapa unatoa na Kiswahili. Ezekiel 28. Biblia inasema you were created the anointed cherub who covers. I established you. You are on the holy mountain of God. You walked back and forth in the midst of fiery stones. You were perfect in your ways from the day you were created, till iniquity was found in you. Your heart was lifted up. I'm in verse 17. Up because of your beauty. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. I cast you to the ground. I laid you before the kings that they might gaze at you. Ninataka nikufundishe, nikuambie ya kwamba huyu shetani alikuwa ameumbwa na Mungu wa mbinguni. He was created a cherubim. Alikuwa malaika wa Mungu. Na Bible inatufundisha yeye ndiye alikuwa anaongoza sifa kule mbinguni. Maana mbinguni iko na department. Kuna department ya sifa, kuna department ya vita, na kuna department ya errors ama message. Now, department ya sifa ilikuwa imepewa shetani. Lakini Bible inasema when sin was found in him, Maana Bible inasema you walked back and forth in the midst of the fiery stones. Fiery stones zinakuwaga mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha alikuwa anatembea mbinguni to and fro akiongoza ibada. Wacha nikuambie historia kidogo ya huyu ibilisi shetani. Alikuwa anatoa mabawa, ayayayayay, Mungu anaabudiwa, anasikia akiwa mbinguni ameabudiwa. Na ndiposa Bible inasema until iniquity was found in you. Ilifika pahali shetani akasikia kuabudiwa kule tunaabudu Mungu, akasema ndani yake ati sasa ni mimi ninataka kuabudiwa. Na ndio Bible inasema your heart was lifted up because of your beauty. I tell you the truth. Ay, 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 ay. Satan was beautiful. Reke tuiguanĩre ũguo, kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. He was handsome. Mwathani agocwo. Na kwa sababu ya venye alikuwa handsome, alikuwa beautiful, Bible inasema akashikwa na pride na akataka kukalia ile kiti Mungu wa mbinguni aliweza kukalia. Na hiyo tunaweza ona katika Isaiah 14. Nitolee hiyo. Isaiah 14 and verse 12. Alikuwa anataka kukalia ile kiti Mungu wa mbinguni alikuwa anataka kukalia. Na Bible inasema ni vita ilitokelezea mbinguni. Department ya war iliongozwa na Angel Michael ndio ilitokelezea ikasema, Asha, you cannot overthrow our God. Na ndiposa Bible inasema katika Revelation 12 ya kwamba there was war in heaven. Vita ikatokelezea mbinguni. Kwa sababu gani? Shetani alikuwa anataka kuleta coup. Endaga kugarura thirikari ya matu-inĩ. Patia mtu haivae mwambie he wanted to overthrow the government of heaven. Patia mtu haivae mwambie coup ndiambirie Kenya. Ilianza kule mbinguni na shetani akitaka kugarura serikali ya mbinguni, lakini kulikuwa na vita. Huyo Angel Michael, vita, Biblia inasema vita ikapiganwa. Na ndiposa Bible unaona inasema akatupanio. Come on somebody. Akarushanio kana guteanio kana goikanio. Hallelujah. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakati Adam na Eve walikuwa wanakuja duniani, already shetani alikuwa ametupanio na hakunyang'anywa kipawa cha uimbaji. Na department hii ya praise and worship aliponyang'anywa, tulipewa sisi, ilipewa wewe na mimi, ilipewa mwanadamu. So ukiona tukikuja kwa street kuabudu Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu hawezi akajiabudu. Na hiyo department iliwekwa kwetu. Na mimi nafikiria ndio disco watu wanaibaga wakiwa uchi. Maana unaona alitamani kuabudiwa, alitamani kuheshimiwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kila anafanyaga ni kutaka watu wamwabudu. Ndiposa disco unaona watu wanaibaga wakiwa uchi, wanaibaga usiku mchana, lakini ni disco, lakini asubuhi ya leo hauna amani. Lakini huyu Mungu wetu tukimuabudu, come on somebody, tukimuinua, tukimutukuza, tunatoka na baraka, tunatoka na nguvu mpya, maisha yetu inabadilika, maisha yetu inachenja. Lakini kwa sababu shetani alitolewa mbinguni, wacha nikuambie, hangetaka tuingie mbinguni. Na kwa hivyo ndio alifanya Adam na Eve akawadanganya, wakatoka kwa njia za Mungu wakamfuata. Na nimesema ni kwa sababu gani? Because God created us with a choice of will. Hallelujah. Ukifuatilia Bible ndiposa utaona, kwa sababu Mungu anapenda utakatifu. God loves obedience. Wakatolewa pale katika shamba la Edeni, wakaondolewa pale. Lakini kwa sababu Mungu Ngai witũ ni mwendo, anapenda mwanadamu na niwe wamũmbire, na kusudi la Mungu la kuumba mwanadamu ni aabudu Mungu na waishi pamoja na Mungu. Ndiposa akaona hataki kupoteza mwanadamu, hataki relationship yake na mwanadamu ipotee. Akatoa mwana wake wa pekee, akaleta Yesu hapa duniani ndio arudishe uhusiano, kwa sababu alikuwa amewatoa, akaleta Yesu. Na wakati Yesu alikuja, Yesu okire nigetha akue, alikuja ndiposa akufe atuokoe.
Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa wakati ninaongea kuhusu the blood of Jesus ama damu ya Yesu kana thakame ya Yesu, nitaongea lugha zote. Ninaongea kwa sababu hii damu ndio iliweza kutuokoa. Hii damu ndio Yesu alisulubiwa ikamwagika, ndio ituoshe, ioshe dhambi zetu. Am I speaking to somebody, church? Blessed be the name of the Lord Jesus. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Hiyo damu ilikuwa inamwagika kwa sababu gani? Wewe na mimi tupate kusamehewa. We receive the forgiveness. Biblia inasema katika Hebrews chapter 9 and verse 22. Bible inasema without the shedding of blood there is no forgiveness. Ati bila kumwagika kwa damu hakuna kusamehewa dhambi. Na nikurudisha kwa Old Testament. In the Old Testament, what was happening? Mtu angetenda dhambi, kwarutagwo mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, ĩracio ĩngĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Hiyo ni kumaanisha mambo ya mbuzi sio nyinyi mlianza. Come on somebody. Ilianzia mbinguni. Hallelujah. Mtu aigagĩrĩra guoko harĩ mbũri-inĩ ĩyo, unawekelea mkono wako kwa hiyo mbuzi. Hiyo mbuzi inauawa, damu ya hiyo mbuzi inamwagika. Kwa hivyo ilikuwa inakutakaza. Na ndiposa Bible inasema there is no forgiveness without the blood. Pahali pengine Bible inasema ya kwamba that the life of anything is on the blood. Mwathani agocwo. Hivyo ni kumaanisha nini? Wakati Yesu alikuja, wakati Yesu aliingia, damu yake ikamwagika, ĩgĩtuĩka ya gũtũhonokia. Koguo tũgĩtiga kũhonokio nĩ thakame ya mbũri. Am I speaking to somebody? Church, are we together? Come on, concentrate on me, church. Asharamahanda, can you hear me? Tũgĩtiga kũhonokio nĩ thakame ya mbũri. Am I speaking to somebody? Ndiposa Yesu alisulubiwa, hakuwa ametenda dhambi, ndarĩ mehia ekĩte, arĩ thakame theru, thakame ĩtarĩ ũcuke, nĩgetha ithuĩ ĩtũthambagie. Am I speaking to somebody? Kuna kitu nataka hapa nikufundishe. Huyu shetani aliishi mbinguni. Mũnjigue wega. Gũtirĩ kĩndũ atoĩ kĩa matu-inĩ. Hakuna kitu hajui mbinguni ilikuwa inatenda. Mũnjigue wega. Alikuwa anajua vizuri ati Ngai nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Alikuwa anajua vizuri Ngai arutagĩrwo wĩra atĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa oimire igũrũ, mũnjigue wega, the devil has nothing original. Come on somebody. The devil has nothing original. He copies God. Anaangalia Mungu anafanya kazi namna gani. Anafundisha watu wake watoke katika Bible, wafanye mambo kijia zake nĩguo amahĩtithie. Kuna kitu ninarega hapa. Kuna kitu nataka kurega hapa. Na mimi usinijibu, lakini ningetaka ujiulize na ujibu. Muniambie, nani alifundisha watu ya kwamba ukichinja mbuzi uite thakame ĩyo, mnanielewa vizuri, itakusaidia? Hiyo knowledge mlitoa wapi? Mlifundishwa na nani? No amuthomithirie ũhoro wa gũitaga thakame mũgathĩnja mbũri? Ũndũ ũcio waumire kĩrĩkanĩro-inĩ, na shetani alikuwa anajua. Koguo woimanire na mũcukani. No hĩndĩ ĩrĩa thakame ya Jesu yokire nĩgetha ĩtũhonokie, thakame ĩrĩa ya mbũri ĩgĩtuĩka ya tũhũ. Lakini kwa sababu shetani anajua na nĩoĩ ũguo, agatũma tũtũre tũthĩnjagĩra ngai ingĩ thakame, tũtũre tũitagĩra ngoma ingĩ thakame. Hiyo knowledge angĩkorwo wĩna ma kĩhumo kĩamo, mũnjĩre. Unajua watu wanaongea kuhusu Yesu vibaya, makoiga Jesu arehirwo nĩ mũthũngũ. Reke ngĩkwĩre, mũnjigue wega, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩokire mbere ya mũthũngũ. Ha, mũnanisikia? Neno la Mungu yokire mbere ya mũthũngũ.
Ũyũ arĩ kuo mbere ya mũthũngũ, mũnjigue wega. Koguo kĩrĩa mũthũngũ ekire nĩ kũmenya amenyire Ngai mbere itũ, akĩaga akĩmenya Ngai mbere itũ. Ithuĩ na ithuĩ tondũ tũtiamenyete, tũtiarĩ mũndũ wa gũtũbundithia Ngai. Ngoma igĩkĩra knowledge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wa gũthĩnjagĩra andũ arĩa makuire. Come on somebody, ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai, ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa thakame ya Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩngĩrogocwo, tondũ thakame ĩno nĩyo ĩngĩtũteithia, thakame ĩno nĩyo ĩngĩtũhonokia. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Blessed be the name of the living God. Bible inasema katika in the Old Testament, wakati Wanaisraeli walikuwa wanatoka Misri, Bible inasema ati Ngai atũmire akĩmera mathĩnje kabũri. Mwathani agocwo. Wakachinja kabuzi, thakame ya kabũri kau ikawekwa katika milango ya nyumba ya wana wa Israeli. Haleluya. Ndiposa malaika wa Mungu akipita hapo akona thakame ya gatũrũme karĩa kerĩtwo gathĩnjwo, akahĩtũka akamahonokia. Koguo thĩinĩ wa Old Testament andũ mahonokagio nĩ thakame cia mbũri, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Jesu okire agĩtuĩka kabũri. Ai, come on somebody, agĩtuĩka mbũri, agĩitwo thakame, tũkĩgũrwo na thakame. Haleluya. Tũkĩgũrwo na thakame ya gatũrũme, thakame theru, thakame theru ĩtarĩ ũcuke, tũkĩeherio thakame-inĩ cia mbũri. Mtu anisikize vizuri. Blessed be the name of the Lord. Ona inyuĩ mugaga andũ nĩ magũragwo na mbũri cianyu, ithuĩ twagorirwo na thakame ya Jesu. Ambia mtu mwingine, tũgoretwo na thakame theru, thakame ya Jesu. Haleluya. Hiyo damu ndio tunaongea na ndio imetutakaza. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wewe unanisikiza katika wakati huu wa Pasaka, ninatangaza niwaambie, tũtingĩtuĩra mbũri. Hai, haki ndingĩtuĩra mbũri, ndĩmĩrĩithie, ndĩmĩhe thara, njoke ĩhonokie. Mau nĩ maheni. Tuache kujidanganya, tũtige kũheneka. Ndũngĩtuĩra mbũri ĩcoke ĩgũtherie. Tũratherio nĩ thakame ya Jesu, tũratherio nĩ thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩ muoyo, thakame ĩno ĩna hinya, thakame ya mbũri ndĩrĩ muoyo. Siramahande. Oh my God, when the lioness in me up comes up, I will speak the gospel because I am a lioness. Ah, sharana mahande. Nigetha tũrũgamĩrĩre Ngai witũ, nigetha tũtetere Ngai witũ, tũrũgamĩrĩre Ngai witũ. Ngai nĩoĩ kwĩrũĩrĩra, Ngai nĩoĩ kũrũa mbara ciake. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa thakame ĩno ya gatũrũme. Tunaongea kuhusu damu ya Yesu iliyo hai, iliyo na nguvu. Come on somebody, kama unabarikiwa sema haleluya, haleluya. Blessed be the name of the Lord. Jambo lingine, pointi ingine ya damu ya Yesu, Bible inasema this blood of Christ wholly satisfies God's law. Inatimiza sheria za Mungu wa mbinguni. Because we required a penalty for breaking the law. Mtu angefanya dhambi anahitaji kukufa. Because the Bible says the wages of sin is death. Lakini tunaongea kuhusu hii damu. Ikiosha mtu anaondolewa kwa sheria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. So the blood of Jesus, it protects us from the penalty of breaking the law. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. Na ndiposa nimesema katika Exodus chapter 12, Mungu ndiye aliambia wana wa Israeli ya kwamba usiku wa leo the angel of death anakuja kuwaua the Egyptians because they had oppressed the Israelites. So Biblia inasema Mungu ndiye aliwaambia muende muue, mumuchinje hizo mbuzi, muweke kwa mlango wa damu, niguo mũraika wa gĩkuũ agĩũka, rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo, amũhĩtũke.
Blessed be the name of the living God. Hiyo ni kumaanisha damu ya Yesu ilikuwa ituokoe. I think this something is wrong. Nani huyu anatengeneza hizi? Ako wapi huyu anatengeneza hizi? Waga guthondeka ici hindi ĩngĩ tũtigakũhe wĩra. Hapana, hakuna kunipea stress kwa madhabahu. Maana hii gari lazima ifanye kazi. Hiyo kitu lazima ifanye kazi. Blessed be the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩngĩrogocwo. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, ya kwamba hiyo damu ya Yesu, mtu sasa akikuwa na damu ya Yesu, the damu ya Yesu kile inafanyanga, it cancels the legal ground of the enemy. Tondu nĩ thakame ĩna hinya. Mwathani aroheo goci. Nĩ thakame ĩna hinya. Na nĩngwenda mwĩcirie ũhoro wa thakame ĩno ndĩraria ũhoro wayo. Blessed be the name of the Lord. Yesu alisema, nikiona damu I help you. Kwa hivyo ninataka kuongelesha Wakristo hapa ya kwamba security yetu ni damu ya Yesu. Mkristo yote ameokoka vizuri, security yetu ni damu ya Yesu. Am I speaking to somebody? Na shetani anaelewa mambo ya damu ya Yesu. Na mimi ndio ninajiulizaga, Wakristo wale tuko hapa, unaweza aje kama unaelewa mambo ya damu kuharibiwa biashara na waganga na wachawi? Mnanielewa sawa sawa? Unaweza aje kukosa kufaulu? Unaweza aje hata kunyang'anywa bibi bwana na waganga na uchawi? Wewe umeokoka, hauelewi mambo ya damu ya Yesu, hauelewi mambo ya Mungu vizuri. Maana wacha nikwambie, there is no competition between God and the enemy. What is the competition? God is final. Satan is the creation. Why do you expect me niogope creation? Yaani shetani ni kama wewe, aliumbwa na Mungu venye uliumbwa. Ndĩra mũnjigue wega, nĩguo itũra rĩrĩ rĩa High Point, itũra rĩrĩ rĩa Juja, tũrĩre kũrĩ Jesu. Ũcio nĩwe ũngĩtũhonokia. I tell you the truth, ũcio nĩwe ũngĩtũhonokia. Blessed be the name of the Lord. Mũndũ okaga kwĩ Jesu anafundishwa sheria za mbinguni, maana shetani anazielewa, lakini anafundisha watu tofauti for destruction. Am I speaking to somebody? Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, thakame ĩyo nĩyo ĩtũhonokagia. Niongee pointi ingine, nataka kuongea pointi hiyo ingine ya kwamba hii damu ya Yesu ndio inatutakasa. Bwana asifiwe sana. It sanctifies us. Blessed be the name of the Lord. Na Bible inasema Hebrews 13 and verse 12. And so Jesus also suffered outside the city gate to make the people holy through his own blood. Amen. Ati Yesu Kristo, he suffered outside the city gate so that he may save us, so that atufanye sisi holy, atufanye watu watakatifu. Hiyo ni Bible. Blessed be the name of the Lord. Maana hiyo damu ndio huwa inatutakasa. Na hii damu ya Yesu Kristo ilikuwa holy, ilikuwa takatifu. Kwa hivyo ni kuga atĩrĩrĩ, Wakristo tukiishi kwa utakatifu, tutaishi kwa ushindi. Kila kinafanya tushindwe duniani hii ni kwa sababu ya kuishi maisha ya dhambi, ni kwa sababu ya kukosa kutaka kufundishwa ukweli. Na ndiposa unaona tunatoka kwa njia za Bwana, tunasema Mungu hatusaidii, kumbe ni sisi hatujui sheria za Bwana. Githĩ nĩ ithuĩ tũtoĩ ũhoro wa Ngai, kumbe ni sisi hatujawahi fundishwa. Lakini tukifundishwa, jamani, niwaambie Wakristo tusimame, sisi ndio tutatawala duniani hii. It is only the church that has been given the mandate ya kuingilia ulimwengu wa giza. Are we together? And nothing shall harm us. So msifikirie ati niko na uoga nikiongea mambo haya. Mimi sina uoga. Si ninajua Mungu wangu. Si ninajua ako uhai. Ninajua uweza wake. Niko na encounter na yeye. Ndipo sasa nimekuja hapa kutangaza huyu Yesu without fear or favor. Blessed be the name of the living God. Another point unasema that the blood dissolves all certain legal rights of ownership. Damu ya Yesu ndio inanyang'anya, niyo ĩtunyũkagia, Ithue kuma kũrĩ legal ground ya mũcukani. Wacha nikupatie siri ingine. Let me tell you something, church. The devil do not attack when he has no legal ground. Sikiza, niliwaambia siku ingine ya kwamba alinyang'anywa uweza. Hakunyang'anywa nguvu, lakini alinyang'anywa ruhusa ya kutumia hiyo nguvu. Akanyang'anywa na Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo tunasema nini? Kile anafanyaga ni kufanya watu waone kama bado ako na uwezo. Ni kufanya watu waingie kwa dhambi. Ni kufanya watu waingie kwa agano na yeye, wampatie access. Mnanielewa? Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu gani? Anaelewa vizuri. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati tumeruhusu shetani, tumeingia kwa dhambi, tumeingia kwa immorality, ambayo ninaona mpaka iko kwa church, ambayo ninaona mpaka iko kwa wahubiri, ambapo hawaelewi kule wanaenda, hawaelewi wokovu ni nini, hawaelewi mambo ya mbinguni. Mũhunjia ũyũ ũhoro wa Ngai wama, mtu ambaye anaelewa kuhusu Mungu wa mbinguni hawezi akaingia kwa immorality, hawezi akafanya kwaya yake ni make wake. Am I speaking to somebody? Kwa hivyo tunaongea kuhusu hii damu ya Mungu inatutakaza. Blessed be the name of the Lord. Ako nĩ tũrenda kũhonokio nĩ Jesu. Ako nĩ tũrenda Ngai ahonokie biashara citũ. We need the blood of Jesus. Tunahitaji kwenda kutembea kwa utakatifu katika jina la Yesu. Am I speaking to somebody? Blessed be the name of the Lord. Njia ingine nataka kuongea ambayo inapatianga shetani legal ground, inatupatia ruhusa ya kutumia hiyo power zake, ni hizi vitu ninaongea kuhusu mambo ya kuchinjia miungu mingine, kumwaga damu ovyo ovyo, kumwaga damu duniani hii, kumwaga damu ya wanyama ati inamwagiwa miungu ingine. Hii ni mambo nataka kuongea hadharani. Kuna mkutano nilienda, Mungu akaniambia ati mambo haya imekosa mtu wa kuiongea. Mungu akaniambia nataka uongee hii mambo bila uoga. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu Mungu alikuwa ananiambia mambo haya ni chukizo kwa Mungu wa mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo Mungu alikuwa ananiambia watu wale tumekuja kwa Mungu hatuwezi tukashaganya. Blessed be the name of the Lord. Kukula mkate wa Bwana, kukula damu ya Yesu. Hallelujah. Unajua sasa tutakula Holy Communion. Blessed be the name of the Lord. Eh? Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Na hiyo ni katika Bible, katika John 6:53 to 54. Wacha nisome hiyo jambo. Bible inasema, Jesus said to them, I tell you the truth, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Yesu anaongea kuhusu yule atakula mkate wa Yesu na akunywe damu yake. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio damu ile tunaongea. Hiyo ndio damu ile tunasema tunashirikiki katika madhabahu ya Mungu. Hiyo damu ndio ile tunasema tunakulaga wakati wa Holy Communion. Ni kuonyesha ya kwamba tunashiriki katika madhabahu ya Mungu. Na Mungu anasema hatuwezi tukashaganya. Tukule mkate wa Bwana, tukunywe damu ya Yesu, alafu tukule nyama zimeshijiwa mikate miungu ingine. Na hiyo nataka nisome katika Wakorintho wa kwanza, hiyo kwa kuthoma na Githweri. 1 Corinthians chapter 10 and verse 18. 1 Corinthians chapter 10 and verse 18. Bible inasema Wakorintho wa kwanza chapter 10 tuanzie mstari wa 18. Bible inasema hivyo. Waangalieni watu wa Israeli. Je, wale wote walao dhabihu si ni wale watendao kazi ya madhabahuni? Je, nina maana kwamba kafara iliyotolewa kwa sanamu ni kitu chenye maana yoyote, au kwamba sanamu ni kitu chenye maana yote? La hasha. Lakini kafara za watu wasiomjua Mungu hutolewa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sitaki nyinyi muwe na ushirika na mashetani. Hamwezi kunywa katika kikombe cha Bwana na cha mashetani pia. Hamwezi kuwa na sehemu katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Je, tunataka kuamsha wivu wa Bwana? Je, sisi tuna nguvu kuliko yeye? Bwana asifiwe. Hii scripture ni Paul aliandikia kanisa ya Wakorintho. Na hii kanisa ilikuwa imejifundisha kuabudu miungu mingine. Hiyo miungu ilikuwa inashijiwa. Na before waokoke walikuwa wanakula hizo nyama.
walikuwa wana participate katika kukula hizo nyama. Lakini hapa Paulo akawajibu, akawaambia, yeyote akulaye hiyo nyama anakuwa moja, kwa sababu hiyo ni madhabahu. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo anasema hatuwezi tukakula hiyo nyama na tukule meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni wakati unakuja unakula Holy Communion. Na Mungu anasema hatuwezi tukachanganya madhabahu mbili. Hatuwezi tukakula katika kikombe za Mungu wa mbinguni alafu tuingie tukule nyama zimeshijiwa miungu mingine. Na ndiposa unaona Mungu anasema ya kwamba mambo hayo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio naona Mungu anasema. Kwa hivyo akasema nazo kafara zote zinafanywa na watu wasiomjua Mungu aliyoumba mbingu na mbinguni, ati zinatolewa mashetani. Blessed be the name of the Lord. Wacha hii niangalie. Wacha hii niangalie. This monitor. Yes. Hii itanisaidia kuhubiri. Thank you. Thank you. Naona mnataka kunitesa wakati nataka kuongea mambo ya Mungu aliniambia niongee. Na mnajua. Mnanisikia? Kama ninasikika mnipungie mkono. Nenda kwa uhoro wa ma. Kuna mtu nitasaidia. Blessed be the name of the Lord. Kuna mtu nitasaidia. Yule anataka kusaidika. Yule hataki kusaidika. Tumesema ya kwamba we are created with a choice of will. Blessed be the name of the Lord. So Mungu alikuwa anasema ya kwamba kama kuna mambo ambapo ni chukizo, kama kuna mambo ambapo imeletea Mungu shida, ni mambo ya kushikia miungu mingine. Blessed be the name of the Lord. Na mimi ningetaka mjiulize. Bible inasema tumepewa damu ya Yesu, damu takatifu. Ningetaka tujiulize, wale mnasema ya kwamba huyo Mungu mnamwagia damu ndiye Mungu wetu. Maana siku ya leo nimekuja kuwaambia Mungu wenu na wetu ni tofauti. Mũnjigue wega. Ngai ũcio mũraitĩra thakame, Ngai ũcio mũrainĩra mũnjigue wega, atĩ ũcio tiwe Ngai witũ. Ngai ũcio mũroigaga Mũmbi na Gĩkũyũ, mũnjigue wega andũ aitũ, ũcio ti Ngai witũ. Mũnjigue wega, Ngai ũcio mũrathĩnjĩra thakame icio, mũnjigue wega, tiwe Ngai witũ. Ũcio tiwe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Mũnjigue wega, mũnjigue Ngai witũ ndaikaraga Kĩrĩnyaga. Mũnjigue wega, Ngai witũ e kũndũ guothe, tondũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Koguo ndĩrenda gũka kuga atĩrĩrĩ, ndoka kũhina hinya thakame wa mbũri, nimekuja kumaliza nguvu. Ndoka gũcinina hinya na ũndũ wa thakame ya Jesu, tondũ thakame ya Jesu nĩyo ĩrĩ na hinya gũkĩra thakame ciothe. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba hatuna nguvu kushinda Mungu wetu. Amen. Kuna mahali Bible inasema kijana alikuwa anaitwa Gideon. Aliambiwa na Mungu aende akaharibu madhabahu ilikuwa imeinuliwa na miungu na baba zao, kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu inaitwa Baali. Mahoyaga ngai cia mĩhianano. Na akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai athũire nĩ kũhoya ngai cia mĩhianano. Akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai athũire na gĩatũmire marũhanwe na Isiraeli nĩ kũhoya ngai cia mĩhianano, ngai ciakĩtwo na moko ma andũ, ngai cithondekeirwo igatuĩka nacio ikoinamĩrĩrwo. Maũndũ macio marakaragia Ngai wa muoyo. Mwathani aroheo goci. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ mathĩnjĩra ngai icio, mũnjigue wega, atĩ bũrũri nĩ gũthaha ũthahaga, atĩ itũũra nĩ gũthaha rĩthahaga, nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, mũkanjia gũtungatĩra ngai itarĩ hinya. Na mimi ninawaambia mambo haya ndio ilikasirisha Elijah. Nimo marakaririe Elijah wakati alipata wana wa Israeli. Ngai nĩ maiguĩte Ngai wao, nĩ mamenyete Ngai wao aliyowatoa katika Misri, alafu wanatengenezewa ng'ombe na mtu anaitwa Harun ati waiabudu, na nimeona ni ng'ombe mathondekete. Jamani, hiyo ni kazi ya shetani. Nilimwambia alitoka mbinguni na hangetaka tuishi mbinguni. Ndamwĩra matu-inĩ nĩ gũthaka, ndamwĩra matu-inĩ kũiyũire riri, matu-inĩ kũiyũire riri wa Ngai, na kũu nĩkuo tũgatũũra thutha wa gũkua. Na maũndũ nĩ merĩ, tondũ gũkua no mũhaka ũgakua. Ũnjigue wega, gũkua no mũhaka ũgakua. Mũtigakiuga atĩ mũtigũkua, we nĩ ũgakua, ona niĩ nĩ ngakua. Mwathani aroheo goci. Na nĩ ũĩ wega atĩ nĩ ũgakua. Na nĩngũthoma Ecclesiastes. Wacha nisome kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Ecclesiastes. Wacha nikusomee scripture iko hapa. Wacha nikusomee scripture iko hapa. Ecclesiastes chapter 9. Ndĩmwĩrire kiugo gĩkĩ kĩarĩ mbere ya thũngũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ hamwe kanitha. Hii neno la Bwana lilikuwa mbele ya wathũngũ. Athũngũ nĩ kũmenya mamenyire Ngai mbere itũ. Si ati walituletea roho mgeni. Mnisikize hapa vizuri. Bible inasema verse ngapi? Verse 5. Ecclesiastes ni kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ngapi? 9 mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Mhubiri 9 mstari wa 5. Inasema, kwa maana walio hai wanajua kwamba watakufa. Si wewe uko hai? Si unajua utakufa? Si unajua utaishi? Sasa kukufa ni mambo mara ile horo gukua. Kama walituhubiria Bible, Bible ndio inasema ya kwamba watu walio hai wanajua watafanya nini? Watakufa. Na hiyo ni ukweli. Hata sister zako wamekufa, hata baba yako alikufa, hata nyanya yako alikufa. Sio watu wengi tuko na nyanya hapa. Nyanya alikufa. Akili mũthũngũ augire ni agũkua. Ni neno la Bwana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Na hiyo ni ukweli, maana utakufa.
Na Bible inaendelea kusema ya kwamba ati lakini wafu hawajui chochote. Mnisikize vizuri. Lakini wafu waliokufa, mtu aliyekufa hajui chochote. Come on somebody. Haelewi chochote, hasikii chochote, maana amekufa, amezikwa. Biblia inaendelea kusema ya kwamba hata kumbukumbu yao imesahaulika, na ndiposa ulisahau mambo ya shosho. Hey, haleluya. Hata wale mnafanyaga kumbukumbu ya watu waliokufa, mnafanyanga, lakini miaka inakuja mnasahau, maana ni neno. Blessed be the name of the Lord. Na Bible inasema upendo wao unasahaulika, chuki yao na wivu wao vimetoweka tangu kitambo. Ndiposa mtu alikufa aliyokupenda hawezi ukaongea mambo ya upendo wake, hiyo kitu inasahaulika. Mtu aliyokushukia, hata kama amekushukia kwa level gani, wakati unafika hiyo inasahaulika. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ndiposa Bible inasema yati kamwe hawatakuwa tena na sehemu katika lolote linalotendeka chini ya jua. Mnanisikiza? Ati watu waliokufa, ati andũ arĩa makuire, mũnjigue wega, they have nothing to do with the living. Mwathani agocwo. Andũ arĩa makuire, Gĩkũyũ gĩa gwitũ metagwo ngomi. Koguo a maithe maitũ metagwo Abraham, marĩ ngomi cia hĩndĩ ĩyo. Haleluya. Nĩ mũranjigua? A maguka maitũ arĩa makuire tene marĩ ngomi, na nĩ ngomi nginya ũmũthĩ cia ihinda rĩu, no matimenyaga kana nĩ ndĩrahunjia ũmũthĩ. Guka ndoĩ kana ndĩ pulpit-inĩ ũmũthĩ, cũcũ ndoĩ kana nĩ ndĩrahunjia ũmũthĩ. Abraham nĩwe ithe witũ wa kiugo kĩa Ngai, ithe wa wĩtĩkio, no ndoĩ ũmũthĩ atĩ nĩ ndĩrahunjia, ndarĩ kũigua araigua. Koguo andũ a Gĩkũyũ matige kũheneka. Angĩkorwo guka nĩ akuire, wacakae mũnanielewa? Ngomi ndirĩ hĩndĩ igathamaka mũhuro wa riũa. Hiyo ndio neno la Bwana. Andũ arĩa makuire, ndĩrenda mũnjigue wega, matirĩ hĩndĩ magathamaka. Haleluya. Ndio Bible inasema kafara yote inatolewa na watu wasiojua Mungu, inatolewa mashetani. Tondũ nĩngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ ti Ngai witũ rĩ, ti Ngai wa igũrũ na thĩ ũthĩnjagĩrwo rĩ, nani anachinjiwa? Ni hiyo mashetani. Blessed be the name of the Lord. Na nikapata mtu kwa media anaongea vizuri, anasema ati mume wake anakujaga kumtafuta, alikufa alizikwa, lakini anakuja anamtembelea. Si jamani, huyo mama alikuwa na uchungu. Edare na ruo mũtumia ũcio. Are we together? Lakini unaona watu wale wanaongea mambo hayo, ati wanasema hizo ni ngomi. Munieleze jamani, angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ akuire rĩ, agĩthikwo rĩ, hiyo mapepo inatoka wapi? Hiyo ni tunaitaga familiar spirit. Mapepo inajifananisha. Are we together? Mami witũ nĩ akuire, no ndarĩ handũ na niĩ. Are we together? Ona kĩroto-inĩ gĩakwa ndangĩũka. Are we together? Kwa sababu alienda na niĩ ngamũkora, koguo tacokagwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩngĩrogocwo. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba hii mambo tumekataa wa Kristo. Hii mambo kanisa tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Maana ndio inafanyanga bũrũri ũthahe, bũrũri ũgĩe gĩko. Am I speaking to somebody? Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Mungu aliniambia niongee mambo haya. Ndio mimi ninaongea wakati wa Pasaka. Nĩguo tũrĩre thakame ya Jesu. Mimi naongeaga mambo ile Yesu ameniambia. Na sinaga uoga. Tondũ gũtirĩ kũndũ mũndũ atwaragwo. Mnanielewa? Blessed be the name of the Lord. Gũtirĩ kũndũ mũndũ atwaragwo nĩ kwaria ma. Sababu Mungu wetu ako na uwezo. Nĩ kũhota ahotaga. Biblia inasema ati the utonga wa andũ arĩa atheru, the riches of the righteous shall be inherited by their children children. Ati utonga witũ, utonga wakwa ũkainheritwo nĩ ciana ciakwa na ciana cia njiarwa ciakwa. Mũnjiguĩre wega, mũnjĩre atĩrĩrĩ, ici ngomi karĩ cia tũhũ atĩa? Kaĩ ciarĩ ngomi haru atĩa? Mũndũ arwara cancer nĩ thirĩ wa ngomi. Mũnjigue wega, mũndũ agĩa na thĩna wa mũciĩ nĩ thirĩ wa ngomi. Kaĩ ngomi ici ciakĩrĩ haru atĩa? Nĩkĩ ciatũtigĩire? Am I speaking to somebody? Ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa thakame ya Jesu. Koguo tũiga atĩrĩrĩ, thakame cia andũ arĩa makuire nĩ takataka. Thakame cia mbũri, thakame.
Cia andũ iria citagwo nĩguo ithũkie kiugo kĩa Ngai, nĩguo ithũkie bũrũri, ndoiga ũmũthĩ nĩ takataka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Blessed be the name of the Lord. Nimekuja kuongea, tumekuja kutetea Yesu, tumekuja kutetea Yesu, maana yeye ndiye ako na uwezo. Blessed be the name of the Lord. Imagine tumeona ya kwamba huyu shetani alikuwa mbinguni, alafu unapata watu wa Mungu, maana kuna watu wa Shororo hii na Juja hii ati wanajiita waganga na wachawi. And I think na ninaomba Mungu siku hii ifike. Blessed be the name of the Lord. Kuna context mtu anaitwa Bonnke alifanya kwa Waislamu kwa sababu walikataa kuamini Yesu. Wanasema ya kwamba Yesu hakufufuka. Na kuna pahali Bible inasema ati kuna watu walidanganya wakati ule, ati ni disciples wake walishukua mwili wake. So wale Waislamu wakasema hakufufuka, na wakasema Muhammad ndio yuko hai. So Bonnke aliwaambia, kila mtafanya mwende mtuletee mtu bride. Bwana sifiwe sana. Mumuombee katika jina la Muhammad. Akiona mimi nitabadilika nirudi kwa Muhammad. Lakini nikimuombea katika jina la Yesu Kristo aweze kuona, munisikize vizuri, na nyinyi mubadilike muwe wa Kristo. Hii ni ushuhuda wake. Alikuwa anasema wakamletea mtu bride kutoka pahali alizaliwa, na wakati alikuja walijaribu kumuombea, hakuweza kuomba, hakuweza kuona. Lakini huyu Elijah kile alifanya, aliwaambia kitu moja. Aliambia Mungu kitu moja, wewe Mungu uishie milele, si ufanye watu hawa wajue ya kwamba wewe ni Mungu. Hivyo tu, na huyo mtu akaweza kuona. Lakini walitoroka, hawakuweza kuokoka, maana hawakuwa wanataka kubadilika. Na hiyo ndio kitu ile hata mimi nafikiria hivi juzi nitafanya. Nataka kuwe na contest. Nitutige iguthakania, tumenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Wacha tutengeneze madhabahu ya Mungu na tutengeneze madhabahu ya mashetani. Yani mutengeneze Mungu wenu, tondu maundu maya nĩ mũingĩrĩire kanitha mũno. Inyuĩ mũgathĩnja mbũri icio, mũgathĩnjĩra ngai icio. Nataka siku moja muniite tutengeneze a contest. Contest muthondeke kĩgongona kĩanyu, mũthĩnje mbũri ciothe iria mũkwenda, mũite thakame iria mũkwenda, mũcoke mũrete mũndũ mũtumumu mũmũhoere ahona, ona niĩ nĩngũcithĩnja. Agakuona moka kwĩ Jesu, tondũ Jesu e muoyo. Maana mimi naongea kitu live, naongea kitu real. I have an encounter with God. So mimi niko na uchungu wa wachungaji. Ati acungatĩria korwo nĩ ũranjigua. You are being threatened mpaka unachinja mbuzi, unachinjia nani? We don't need those blood. We have the superior blood of Jesus. Tunapoingia katika Pasaka, we have the blood of Jesus, a better blood that speaks better things than that one of Abel. Oh, sharara mahande. Come on somebody. Niko na mtu ambaye ananisikia. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na Jesu na nĩ kũrĩ na kũriũka kũngĩ. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, wakati huu Mungu ametuwezesha kuwa hapa, tukubali tukuje kwa Yesu, maana huyu Mungu ndiye ako na uwezo. Am I speaking to somebody? Sharamahanda rabakate. Am I speaking to somebody? Jioni ya leo tunapoenda kumaliza crusade ya hii na siku ya leo na street worship ya leo, maana tumekuja kumwabudu. Na ndiposa ninaongea mambo haya, inatuelekeza kujua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na inaenda kuelekeza ya kwamba Yesu yuko hai. Inaenda kuelekeza ya kwamba Yesu ako na uwezo wa kutatua mashida yako. Yesu ako na uwezo wa kuponya magonjwa yako. Hatuhitaji sarakasi. Blessed be the name of the Lord. Hatuhitaji sarakasi. Tunahitaji kumwamini Bwana. Tunahitaji kumwamini Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord, ambaye alisulubishwa kwa msalaba. Na Bible inasema wakati Yesu alisulubiwa, Bible inasema aliteremka hell. Wala tumetoka streamline before tukuja huku tunaelewa the Apostles' Creed. Na Bible inasema alipoteremka akateremka chini. He carried the keys. Maana Bible inasema aliteremka hell, tondu hell ni na gũkũ, na igũrũ kwa Ngai ni na gũkũ. Ndio shetani alitolewa na huku juu akatupwa chini. Yesu alienda mpaka hell, akanyang'anya shetani funguo. Bwana sifiwe. Na Bible inasema kuna watu walifufuka, watu waliokufa wakaenda hell. Na Bible inasema walionekana wakizunguka Jerusalem. Na wakati alifanya hivyo, Bible inasema the curtain of the tabernacle it cut into two. Are we together? Wacha nisome hiyo iwe scripture ya mwisho na tuanze na tuabudu Bwana. It is Colossians chapter 2 and verse 14 and 15. Hiyo ndio scripture yangu ya mwisho. Colossians. Si nitolee haraka tusome. Na leo hizo microphone mmenitesa nazo kiasi. So Colossians chapter 2, tuko Bible. Colossians chapter 2 Hata inasema nini? Acha tusome. Mniruhusu kwa sababu mimi hunena neno la Bwana, alafu tutaabudu Mungu dakika kidogo na tutaharibu madhabahu yote imeinuliwa miungu mingine. Because the altar of God ni madhabahu iliyo nguvu kushinda zote. So kitabu cha Kolosai chapter 2 verse 14 and 15. Bible inasema, having wiped out the handwriting of requirements that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross, having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Nataka kuongea kuhusu hizo scriptures. Bwana sifiwe. Mnanisikiza? Kama unanisikia nipigie mkono. Nisiwe, nimeona ninasikika. Blessed be the name of the Lord. Maana naona hii kitu imenitesa. Kũrĩ andũ twatunya wĩra ũmũthĩ. Kuna watu tumenyang'anya kazi leo. So hiyo verse 14 inasema having wiped out the handwriting of requirements. Pahali pengine inasema having cancelled sheria zile zilikuwa. Samia, I'm struggling. Sijui mtafanya aje. Hii script hii lazima mnitengeneze. Juu kesho sitahubiri. Bwana sifiwe. So tunasema wakati wa Old Testament kulikuwa na sheria ambapo zilikuwa zimeandikwa. Blessed be the name of the Lord. Ndio unaona hapa Bible inasema having wiped out the handwriting, blessed be the name of the Lord, that stood against us. Sheria zile zilikuwa zimeandikwa before Jesus Christ that stood against us. Ndio Bible inasema Yesu aliweza kuondoa hizo sheria. Na kwa sababu nimefanya theology kidogo, wacha nikuongeleshe kuhusu zile sheria. Sheria ya kwanza ilikuwa ya kwamba mama hangeweza kuhubiri, mama hangeweza kuwa priest, hangeweza kusimama aongee katika madhabahu ya Mungu. Hiyo ilikuwa sheria. Sheria ingine ilikuwa ya viwete. Watu hawakuwa na macho, hawakuwa na nafasi ya kutukuza Mungu. Wale wengine ni the Gentiles. The Gentiles hawakuwa wameruhusiwa kuabudu Mungu. Na ndiposa unaona Bible inasema those were written codes that stood against us. Lakini Bible inasema that when Jesus Christ came, akasulubiwa kwa msalaba. Bible inasema the curtain of the tabernacle cut into two. Tukapewa ruhusa ya kwenda kwa Mungu. Alafu hizo sheria zote akaziondoa. Na katika Bible tunaweza pata mama moja aliyekuwa ni Mjentaili, alienda kwa Yesu akauliza Yesu kama anaweza ponya mtoto wake aliyopagawa na mapepo. Na Bible inasema Yesu alikataa kumsaidia. Lakini yule mama akaendelea kuambia Mungu ya kwamba mimi nataka unisaidie. Yesu akamwambia siwezi nikachukua mkate wa Mungu wa watoto nipatie ubwa. I want you to see how serious it was. So hawangekubaliwa hata kuponywa. Yesu hangewaponya. Lakini yule mama aliinsist. Na wakati aliinsist kuna kitu ilitendeka. Bible inasema ya kwamba Yesu alikubali kuponya mtoto wake. Na hapo ndipo aliondoa ile sheria ya kwamba the Gentiles hawahitaji kujua Mungu. Akaondoa ile sheria, wakapewa ruhusa ya kuabudu Mungu. Hallelujah. So wakati tunasema ya kwamba hizi sheria they were wiped away by Jesus Christ, ndipo sasa naona mpaka nikihubiri Inooro, mimi ndiye nakujaga Inooro TV na ninakujaga MBCI, naona wanaume wengi wananiandikia message, nani alipatia mwanamke ruhusa ya kuongea? Si Bible inakataza. Nimekuja kukujibu, nikuambie hizo sheria zimefutiliwa mbali, hizo sheria zimefutiliwa mbali. Na ninakuja niinue wamama wajue ya kwamba tuko na uwezo wa kuhubiri. Tukifika mbinguni tutaulizwa. So ukiona nikiongea hapa, ninajua hiyo sheria imefutiliwa. Blessed be the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba verse 14, ya verse 15, having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them. Hii ni kumaanisha adui was armed. Wakati Bible inasema Yesu akanyang'anya shetani silaha, ni kumaanisha alikuwa na silaha. Na Bible inasema wakati Yesu alienda kule kwa kaburi, akanyang'anya shetani funguo. Blessed be the name of the Lord. Akamunyang'anya silaha. And he made a public spectacle. Ndio uweze kuelewa public spectacle ni kumaanisha nini. Nilisoma kitabu ilikuwa inaongea kuhusu venye wakati wa vita kulikuwa kunaendelea. Wale walikuwa wanapigana vita, The people who have lost the battle, mkubwa wao alikuwa ananyang'anywa silaha, alikuwa anatolewa nguo, alafu anaruhusiwa, yani anakuwa forced kutembea miguu, ako uchi, hana silaha. Nao wale ambapo wameshinda wanaenda wakisherehekea, wakipiga firimbi, wakitoa sauti kwa sababu wameshinda adui. Na kwa hivyo ni kumaanisha it was quite a shame, ilikuwa aibu. So wakati Yesu anasema ya kwamba he disarmed the principalities, anasema he disarmed the enemy, hivyo ndivyo Yesu alifanya. Kwa sababu gani? Wakati Yesu alitembea hell, alimunyang'anya silaha, alimunyang'anya uweza wa kutumia hiyo powers. Mnanieleza kwa sababu gani? Ndio Bible inaongea kuhusu principalities. Principalities ni mashetani ile inashikanga anga. Wacha nikufundishe spiritual warfare kidogo. Kuna kitu inafanyikanga katika duniani hii, maana mashetani inaelewa, inajigawanyia materitory. Materitory ni kumaanisha unaenda territory moja, unapata territory hiyo biashara za Wakristo, biashara za watu hazifaulu. Alafu unaangalia territory ingine, makanisa unaona area hiyo makanisa ni level moja. Hakuna kanisa iko na Mungu mwingi, hakuna kanisa inapitisha watu, yani wako level moja. Inakuambia kuna territory ambayo imeinuliwa, imepatia shetani legal ground ya kushika watu, maana hana ruhusa ya kutumia ile power. Actually Mungu akiwa mbinguni anasikiaga huzuni. Ni kwa sababu gani? Ya watu kupotoshwa na shetani ambaye hana silaha, ambaye ni kupotoshwa na ibilisi ambaye alinyang'anywa silaha. He is also naked because he is not under any cover. We are under the cover of the mighty God. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo tunasema gani? Ya kwamba wakati kuna shidwa hizo vitu, kuna shijiwa miungu mingine, watu wanauawa, shetani anapewa legal ground ya kutawala area hiyo. So ni kumaanisha kama wewe ni Mkristo unanisikiza, ukikosa kuelewa mambo haya utakufa na shida, utakufa kama haujafaulu. Na ndiposa tumekuja mahala hapa. Kwa sababu gani? The Church of Jesus Christ is supposed to be a territorial governing church. Tumekataa kushindwa na adui ambapo hana silaha. Tumekataa kushindwa na adui ambapo amenyang'anywa silaha. Hatuwezi tukapatia shetani silaha. Ukimpatia ruhusa atakuingilia. Je, unaona ninaongea mambo haya without fear? Because the Bible says, nimepewa nguvu na mamlaka ya kuingilia ulimwengu wa giza and no harm shall come to me. Nimepewa nguvu na mamlaka ya kuingilia wachawi na waganga and no harm shall come to me. Unajua hii mambo ninaongea, wewe unaweza kosa kuelewa, lakini ulimwengu wa roho unaelewa. Mnanielewa? Ulimwengu wa roho unaelewa. Blessed be the name of the Lord. Ndiposa tuko na watu wengi wanakimbilia kwa hawa waganga na wachawi na washirikina ati wapate usaidizi. Unaenda kutafuta usaidizi kwa shetani. Are we together? Lakini kuna Mungu ambaye ako na uwezo, ambaye nataka nikulete kwake. Imagine watu wa dunia wanaenda kwa waganga na wachawi, wanapeleka vitu zao. Usiwahi fikiria ati wanaendaga mikono mitupu. Mnanielewa? Hata wale mnaingia kule kwa kiama, wacheni kutudanganya. Hamuendagi mikono mitupu. Actually, my one of my members, na ninajua ako hapa, aliniambia kwao mtu wa hiyo group alikufa, akazikwa na wazee wawili wa kiama. Mzee mmoja alilipwa 20K, mwingine 20K. Are we together? Na tukikuja kwa kanisa mnasema tunawapotosha. Tukikuja kwa kanisa hamnataka kukuja mikono mitupu. Ati freely you have received, freely you have given. Wacha nikwambie, hiyo ndiyo siri. Siri ya kuweza kufaulu. Are we together? Ni kufanya agano na Mungu wa mbinguni. Na kwa hivyo mashetani ile imepewa ruhusa hapa ni sababu ya maagano ambapo imefanywa. Siku ya leo tumekuja kuharibu maagano. Nimekuja kuharibu maagano bila kuogopa katika jina la Yesu. Na mimi najua as time goes by in the spiritual realm kuna mambo ya kipekee itatendeka. Mimi nataka kuongea kuhusu hii Pasaka inapoendelea. Tunapoendelea na Pasaka hii kuna mambo ambayo itatendeka. Blessed be the name of the Lord. Koguo njokire kũmwĩtĩra Jesu, njokire kwarĩrĩria Ngai, nimekuja kukutetea Yesu aliye uhai. Blessed be the name of the Lord. Na mimi nataka tuwe na kigosho moja moto moto. Sharaba hande. Tuwe na kigosho moto. Kigosho moto moto. By the way, ona korwo kũrĩ andũ matarĩ Agĩkũyũ, andũ aingĩ gũkũ nĩ Agĩkũyũ. Hallelujah. So ni wacha tupate kigosho moja moja. Hallelujah. Hallelujah. Wacha niongoze moja alafu muingilie moja. Alafu tutaweza kuabudu. In the name of Jesus. Maji.
Hallelujah. Makofi kwa Yesu jamani. Hata tuko kule tupiga magoti, makofi. Tunataka kuabudu Mungu aliye hai. Hallelujah. Shararara mahande. Nena na lugha kidogo. Hiyo ni lugha ya mbinguni. Hiyo ni lugha yetu. Shararara mahande. Tukisherehekea kufufuka kwa Yesu aliyetukomboa kwa dhambi zetu. Tukisherehekea kufufuka kwa Yesu, maana huyu Yesu ako hai. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Shararara mahande. Thank you Jesus. Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai.
Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai.
Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Wega waku, Ngai.
Wega waku wĩ wa magegania. Wega waku, wega waku, wega waku nĩ wa magegania.
Ngai Hinya waku, Ngai.
Hinya waku nĩ wa magegania. Hinya waku, hinya waku, hinya waku nĩ wa magegania.
Thayũ waku, thayũ waku, Ngai.
Thayũ waku nĩ wa magegania. Thayũ waku, thayũ waku, thayũ waku nĩ wa magegania.
Wagĩrĩire, Ngai.
Wagĩrĩire wĩ wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire wĩ wa magegania.
Hallelujah. Sasa huyu Yesu, yeye ndiye aliyetukomboa. Ewe watuhonokirie. Hallelujah. Hinya waku, hinya waku, Ngai.
Hinya waku nĩ wa magegania. Hinya waku, hinya waku, hinya waku nĩ wa magegania.
Wega waku, wega waku, Ngai.
Wega waku nĩ wa magegania. Wega waku, wega waku, wega waku nĩ wa magegania.
Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, Ngai.
Ũrũgĩrwo nĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania.
Wainagĩrwo, wainagĩrwo, Ngai.
Ũinagĩrwo wĩ wa magegania. Ũinagĩrwo, ũinagĩrwo, ũinagĩrwo wĩ wa magegania.
Makofi kwa Yesu. Aya, Gĩkũyũ. Aya, ĩgacoka marutia. Bũrũri ũcio wa Ngai witũ. Aya, aya, bũrũri ũcio nĩũkarũgama. Hallelujah. Bũrũri wa arĩa me muoyo.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri wa Ngai witũ.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ũiyũire thigwĩ.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ndwendaga ithayo.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ũiyũire riri.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ũiyũire riri.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ndũkarũgaga. Rũka kidogo.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ndũkainia thũmbĩ. Hallelujah.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri wa arĩa me muoyo.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Bũrũri ũiyũire riri.
Bũrũri wa arĩa me muoyo, bũrũri ndũkarũgama.
Makofi kwa Yesu. Sharara mahande. Rokana mazeke. Roka sata mahande. It is called a street worship. Hallelujah. Tumekuja kuabudu Mungu wetu in the streets. Sharara mahande. Ekio manage. Magokenia Ngai witũ. Okire kũgoca Ngai witũ on the streets. Hallelujah. Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova.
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 Manage, manage, manage ma Jesu.
Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova.
Mũirĩtu mũthingu einage rĩa Jesu.
Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova.
Manage, manage, manage ma Jesu.
Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova.
Mũthuri mũthingu einage rĩa Jesu.
Ithuĩ twĩ manage magũkenia Jehova.
Manage, manage, manage ma Jesu.
Ithuĩ Ũkeniai rĩu. Mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe. Igũta itigwo hau ikwe nĩ ng'aragu.
Igũta nĩ ciaikarane.
Rega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai ũkeniai rĩu. Mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe. Igũta itigwo hau ikwe nĩ ng'aragu.
Nĩ wega, nĩ wega.
Nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Athuri mwetagwo itugĩ.
Matirĩ maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene.
Athuri mwetagwo itugĩ.
Matirĩ maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene.
Nĩ wega makĩria ĩ.
Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Aingĩ moigaga nĩ agima.
Matirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie.
Aingĩ moigaga nĩ agima.
Matirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio na nĩwaheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie.
Nĩ wega, nĩ wega.
Wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Utarabasanda. Na amwe marĩago hau.
Ũndũ wa gĩkeno
Aingĩ manyuago hau.
ũndũ wa gĩkeno
Aingĩ maikarago hau.
ũndũ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene.
Nĩ wega, nĩ wega.
Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Kĩgoco kĩa mũrutia. Ũrĩ Ngai witũ. Hallelujah. Aya, cheza kidogo. Cheza kwa Mungu wetu. Kĩgoco nĩ kĩa Ngai witũ. Hallelujah. Ngai witũ arĩaga kĩgoco. Hallelujah. Cheza. Hallelujah. Nĩkĩo tũkinyũkagio kahora. Nginya tũkinye kwa Ngai. Hallelujah. Neema ni nyingi. Hallelujah. Tũkinyũkio kahora. Ndio hiyo. Hallelujah. Oigo kinyokia okahora.
Njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya.
Oigahurũke na Mwathani nĩ wega.
Hallelujah.
Eni nake
Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia.
Niĩ
Ndikahũta kana nyote.
Eni kũrĩa gũta kĩgereka.
Na nĩ njega Jesũ Kristo
Ndikahotwo
nĩ ũgereru irĩma
kana rũgendo-inĩ nĩ wega.
Nĩ wega Ngai mũtongoria.
Ũtarabasanda.
Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia.
Eni roho Eni
Ndikahũta kana nyote.
Eni nyamũ njũru na mĩrimũ.
Itingĩhota kũnyonia.
Eni cionaga
Kana mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Wega Ngai mũtongoria.
Ngai nĩ wega. Celebrate.
Nake Nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia.
Kũriũka kwa Jesu. Hallelujah. Nĩ wega Jesu. Nĩgũtũkwĩra.
Ndikahũta kana nyote.
Eni kũrĩa gũta kĩgereka ĩ.
Njega Jesũ Kristo
Ndikahotwo
nĩ ũtemberu kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ndikahũta kana nyote.
Makofi kwa Yesu. The street worship.
Tũrakũngũĩra kũriũka kwa Jesu. Haleluya. Nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu nĩkĩo rĩo mũhaka tũgakinya Sayuni. Tunapomaliza kĩgoco ya siku ya leo, nĩ nginya tũthiĩ kũrĩa gwĩ gwitũ, tondũ gũkũ ti gwitũ, nĩ tũrĩ kũrĩa tũthiaga nĩkuo kwa Jesu. Haleluya. Twende Zayuni, twende.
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 Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni nĩkuo gwitũ.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni nĩkuo gwitũ.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni kwĩna Jesu.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni nĩkuo gwitũ.
Twende Zayuni, twende.
Ero.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Shika rafiki, shika rafiki, mwambie twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni kwĩna araika.
Twende Zayuni, twende.
Watigwo ũgĩka atĩa?
Twende Zayuni,
Twende watigwo ũgĩka atĩa?
Twende Zayuni, twende.
Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni nĩ kwa Baba.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni nĩ kwa Baba.
Twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Ea, ea, ero.
Twende Zayuni,
Twende, ea, ea, ero.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni ni kwa Baba.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni ni kwa gwitũ.
Twende Zayuni, twende.
Zayuni kwĩna riri.
Twende Zayuni,
Twende Zayuni nĩ kwa mũciĩ.
Twende Zayuni, twende.
Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Isiraeli, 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 Isiraeli.
Sidonyo, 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 Sidonyo.
Twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Zayuni nĩ kwa gwitũ.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni,
Twende, twende Zayuni, twende.
Twende Zayuni, twende.
Haleluya. Makofi kwa Yesu. Shararama. Makofi kwa Yesu. Shese ya Bwana Kisayuni. Shese ya Bwana Kisayuni. Ũgocire ithuĩ twanairwo koma gĩtunywo. Tũtingĩthiĩ disco rĩngĩ. Hatutaimba disco. Ay, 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 ay. We cannot, hatuwezi tukaabudu a foreign angel. Tunaabudu Mungu aliyo hai. Haleluya. Hata wasichana warembo haya wanaokoka, wasichana wa Yesu wanavyohaki Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Oheaga mũhotoro.
Ndiyo taga mũhotoro.
Kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma.
Ndiyo taga mũhotoro.
Wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma.
Ndiyo taga mũhotoro.
Wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma.
Ndiyo taga mũhotoro.
Wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa.
Ũheaga magũrũ
Makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma.
Gocai Ngai witũ gocai.
Rĩu tumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
Gocai.
Gocai Ngai witũ, gocai.
Of his presence. Sharana Mahande. We have come to worship God in the streets, outside the church, outside the comfortability of our beautiful church. Tumetoka nje kuabudu Mungu. Somebody fungua mdomo wako, ambia Bwana wastahili. Masera na mahande. Tunaambia Bwana, wewe ndiye mwenye mbingu na dunia. We give you praise, our God. Shererereba. Rosa kateria mahandi. Mazeketaya mahandi. Tunataka kuinulia Mungu madhabahu mahara hapa katika jina la Yesu. Tulisema shetani huwa anapewa ruhusa, na wakati watu wameinua madhabahu ya giza, na mimi nimekuja kwa sababu I am a priest in the house of God. Makuhani ndio huwa wanainua madhabahu. Ninakuja hapa kama kuhani wa nyumba ya Bwana ambaye ametiwa mafuta, ameteuliwa kubomoa madhabahu ya ulimwengu wa giza, kubomoa madhabahu iliyoinuliwa katika nchi hii, iliyoinuliwa pahala popote. Because Bible inasema heaven and earth belong to God. Mbingu na dunia ni ya Mungu, na ni lazima tutamruhusu akuje mahara hapa, because his altar is superior. I must nullify. We have come to nullify. Madhabahu yote imepatia shetani ruhusa ya kufanya maprinces, mashetani wa anga, maprincipalities washike territory hii. Na kwa hivyo siku ya leo katika jina la Yesu tumekuja kuinua madhabahu. Shararara mahande. Somebody speak in tongues. Ramashanda rabahande. Nipewe mafuta jamani. Rekana mazeketaya. Romazoka mahande. Mazeketaya ramahande. Kuna wakati siku moja katika mji wa Israeli ambapo hakukuwa shamba zinazaa, zilikuwa zinazaa mapooza, kwa sababu kulikuwa na laana ilikuwa katika hiyo landa, na diposa wakaita mtumishi wa Mungu wakamwambia, shamba yetu iko mahala pazuri lakini inazaa mapooza. Na diposa King Elisha akatengeneza hiyo shamba, akatengeneza kwa njia ya kiungu, akainulia Mungu madhabahu. Siku ya leo huyu mji ni wetu. Nikio tũrĩ na tĩri, mũndũ wothe wĩ tĩri Juja nĩ akoragwo arĩ mwene, na tondũ ngoma nĩcio spiritual roho, tuko na land, so we have the right to destroy madhabahu ya magiza ile imeinuliwa. Sharamahande ikapewa shetani legal ground in the name of Jesus ya kutawala watoto wetu. Watoto wetu wakiingia Juja hii wanaingia kwa immorality, wengine wanajinyonga kwa sababu ya madhabahu. Na hiyo madhabahu iliyoinuliwa nimeimaliza katika jina la Yesu. Every territorial demon, every demonic devil, katika jina la Yesu, umeshika anga yetu, I overthrow you today. Madhabahu yote ya kifo, I overthrow you today. Ninatangaza damu ni takataka, damu ya watu waliouawa ikapatia shetani legal ground ya kuuawa watu Juja hii. Natangaza ni takataka. I break that covenant in the name of Jesus. Maneno yote mlisema katika madhabahu ya giza ninayaondoa yote, kwa sababu mimi ni kuhani, ninaiondoa yote katika jina la Yesu. Sharararabakande shakaramaganda rokateria mahanda mazeketaya makanderi bahanda. Katika Juja hii tunainua makanisa powerful ya kiroho katika jina la Yesu, na tunaharibu madhabahu yote imepea shetani nafasi ya kufanya watu wasijue Mungu ya ukweli, wanajua miungu mingine katika jina la Yesu. Mimi na nullify every covenant ya damu ya mbuzi ambayo imeshindwa inamwagwa katika the land of Juja. Natangaza damu ya mbuzi ni takataka. Natangaza damu ya kondoo ni takataka. Damu ya kuku ni takataka. I nullify the power of those goats and sheep and cuckoos through the superior blood of Jesus. In the name of Jesus, I overthrow the evil priest ambaye amefanya watu wasijue Mungu ya kweli. I overthrow you as a priest and every territory I pull you down. I destroy by fire in the name of Jesus. Kila madhabahu Imeinuliwa na wachawi na waganga katika jina la Yesu. I destroy you. I break every covenant. Dhabihu yote ni takataka, maagano yote watu wa giza wameingia na waganga na wachawi ni takataka. Natangaza wachawi wote wahame area hii, Sharamaganda waenda kuzimu. Ninalaani biashara za wachawi, ninazichoma na moto. Hata wale mnaendaga kwa waganga muharibu biashara zetu. Ninaharibu kazi yenu, ninalaani biashara zenu katika jina la Yesu. Ninainua biashara yote ya mtu yote anainua, anaabudu Mungu wa ukweli. Come on somebody, we give you praise our Father. Sharararabahanda. Take over, King of Glory. God, you are invited in the city. And also Satan is invited. But today in the name of Jesus, we overthrow Satan in the city. Na tunakaribisha Mungu katika jina la Yesu. Tumeondoa kifo cha mapema. Sharararabaganda. Rekatoria mazeketa. Rekana mazeketa. Rekana mazeketa. Sharararabaganda. Turaria ũhoro wa Ngai wĩna hinya. Mazeketaya. Sharana mahande. I break the evil veil. I destroy the dark veil. Katika anga hii, I destroy the dark veil in the name of Jesus. Tunaiondoa maneno yote yamesemwa na makuhani wa giza katika jina la Yesu. Ati kanisa hazitafaulu. Hiyo maneno ninaondoa. Mimi ni kuhani aliye na nguvu za Bwana. The Bible says that the word of God is not a mere word, but it is of power. Na hiyo nguvu ndio ninachukua na mamlaka ile nimepewa na Mungu. Nimeharibu hiyo madhabahu katika jina la Yesu. I destroy it today. Hata mahali tumesimama, kama kuna waganga na wachawi, ninamaliza kazi yenu usiku wa leo. Namaliza kazi yenu. I destroy your agenda. I cancel the agenda of the enemy in the name of Jesus. Sharararabahande reketeria mazeketa rabakata rabahande. Tunasema miungu ya Wakikuyu ni Dagoni, tunaiondoa. Yes, in the name of Jesus. Miungu ingine yote, miungu ya Wakamba ni Dagoni, miungu ya Wajaluo ni Dagoni, tunaibomoa yote. Pahali imeinuliwa madhabahu Juja hii, tumeinua, tumeiondoa. Tunatangaza Yesu anayeponya, anayeokoa, anayeponya mabiashara. He is the author, he is the finisher of our faith, the creator of heaven and earth. Rekana mazeketa, shararara bahande, rekasotaya mahande. I silence the voice of the enemy. In the name of Jesus, I silence the voice of the enemy. And today, under the authority of the Lord Jesus, nainua madhabahu takatifu, shararara bagande, rosokoteria mahanda. Ninainulia Mungu wa mbinguni anayeishi uhai madhabahu takatifu katika jina la Yesu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na ninatangaza under the anointing of God, yeyote atajaribu ku destroy this altar. This is the higher altar. The altar of our God is the superior altar. Yeyote atajaribu kuimaliza madhabahu hii, mumalize madhabahu hii, imalize generation yake, madhabahu hii imalize kazi yake katika area hii. This is a superior altar. Sharararabahanda. Come on somebody, worship the Lord in the beauty of our presence. Shererebo sataraba makarabasata makarabaseta rekana mazeketa rokoseteria mahanda. Father, we bless your name. We surrender to you, Jesus. Rekana mazeketa rokosateria mahanda. Bwana, kuna watu wametupatia nafasi hii tukaweza kuabudu. Bwana, tunawaombea baraka. Tunaomba ukawatembelee in the name of Jesus. Wengi hawajaokoka, but God, it is you who have the saving grace. Tunawaombea ukawaokoe, uashirie the saving grace over their lives. Wabariki Bwana, bariki wale watu wa Nduthi wameruhusu tuhubirie hapa. Inua biashara zao, watoke kwa Nduthi, wanunue gari katika jina la Yesu, maana kuna kuinuliwa katika jina la Yesu. Tunatabiri katika jina la Yesu kuinuliwa kwao. Hata wale wako na biashara hapa wameturuhusu Bwana tunene neno lako Bwana, tunawabariki. Tunainua biashara zote za kiungu katika jina la Yesu.
My God, we bless you. Shararabazeria. Twasema ni asante. Thank you, Heavenly Father. Tunapomaliza, maybe uko hapo ungetaka kukuja kwa huyu Yesu. We are celebrating the resurrection of Jesus. This is Easter. Wakati Yesu alikufa akafufuka. And that is why we are not grieved, because hayuko kwa kaburi. Amefufuka, amekalia kiti cha enzi, anatutetea. Maybe you are there, you do want this Jesus abadilishe maisha yetu. Tulikuwa watu bure, hatungeweza kuhubiri, hatungeweza kusimama, mpaka wakati hii neema ilitukujia ikatubadilisha. Wakati nilipatana na Bwana, thank God I have an encounter of this God. Watu wengi wanaongea Mungu hawajui, but I have an encounter with this God. Siku moja nikiomba kule Kichaka Karura, Mungu akanitokelezea na akaniongeresha na akaniambia mambo ile anataka nimfanyie katika miaka yangu yote ya duniani hii. So nikiongea kuhusu huyu Mungu, ninaongea Mungu ambapo amenipa kiturizo. Niliishi kudungwa tu sindano kwa sababu ya asthma. Wewe haujui kufungana kifua ni nini, lakini huyu Mungu ndiye alinibadilisha. So ukiona tukimrukia, ukiona nikidanse hapa, I am praising a living God in the name of Jesus. Maybe you are there, you don't want to give your life to Jesus. Wewe jirete hapa, jirete hapa katika jina la Yesu. Naongea Mungu mwenye uponyaji. Kama ungetaka kuponywa, I am not trying Jesus, I know him in the name of Jesus. Unaweza jireta. Tunapomaliza katika street worship ya leo, na tunawabariki katika jina la Yesu. Asise wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni yeye. Kama unataka kuombewa, kama unataka Mungu wa mbinguni, kama unataka kubadilishiwa hewa, uwanja huyu ni wako. Tunapoimba wa kuabudiwa in the name of Jesus.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa,
Sharararabagande. Wa
wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Hakuna mwingine,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Oh, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa,
Wa kuheshimiwa ni wewe.
Naona watu wanakuja. Naona watu wanakuja, tutabadilisha hiyo key. Naona watu wanakuja, kuja tu. Naona watu, jilete tu kwa huyu Mungu. In the name of Jesus. Uninyunyiziaye maji wakati
Wa ukame, wachini ninyauke, oh, na kupenda.
Uachi, Uninyunyizie
Nyunyiziaye maji
wakati
wakati wa ukame,
Baba uachi, uachi
uachi ninyauke, oh, na kupenda.
Baba nakupenda,
Na kupenda,
oh,
na kupenda, mnyunyizi wangu, oh,
mnyunyizi wangu,
Ya mto.
Hivyo ndivyo nilivyo, oh, ndivyo
Hivyo ndivyo nilivyo.
oh, uachi
Huachi ninyauke, ona kupenda.
oh, oh, kama mti
Kama mti kando ya mto.
hivyo
Hivyo ndivyo nilivyo.
ndivyo uachi
Huachi ninyauke, ona kupenda.
oh, Baba nakupenda,
Na kupenda.
Baba nakupenda,
Na kupenda.
mnyunyizi wangu,
Mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Baba nakupenda,
Na kupenda.
oh, nakupenda,
Na kupenda.
mnyunyizi wangu,
Mnyunyizi wangu, ona kupenda.
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
wewe Baba, ni wewe
Ni wewe Yesu
Yesu,
kuabudiwa.
utukufu na heshima zina wewe, zina wewe, ni wewe, ni wewe,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Baba, ni wewe, ni wewe, wewe wakuwa utakayerudi mara tena.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, utukufu na heshima zina wewe, ni wewe,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
twasema ni wewe Yesu, wewe tu Yesu wetu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Baba, ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
mwenye nguvu, budiwa, utukufu na heshima zina wewe, wewe Yesu wewe.
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Baba, ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
takatifu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, utukufu na heshima zina wewe, wewe Yesu, wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, wakuwa Baba, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
wewe tu, mamlaka ni yako, mwenye nguvu zote wakuwa
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
utukufu na heshima zina wewe, zina wewe, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, oh, ni wewe, ni
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, wakuwa Baba, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, mfalme wa wafalme ni wewe Yesu, oh, zina
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu wakuwa.
Baba, ndivyo tunakiri siku ya leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa peke yako. Hakuna mwingine ataabudiwa mahali hapa Bwana. Hakuna miungu mingine itafaulu mahali hapa. Utukufu na heshima ni zako Bwana.
Wakati Yakobo alilala mahali akaota malaika wakishuka na kupanda, alimwaga mafuta mahali pale akasema hii ni nyumba ya Bwana. Na sisi Bwana hivyo ndivyo tumetangaza mahali hapa kuanzia siku ya leo, kiingilio cha kwenda Gachororo, hii imekuwa nyumba ya Bwana Mungu muumba mbingu na nchi. Hakuna Mungu mwingine ataweza kutawala, ataweza kuchukua usukani mahali hapa. Malaika wako Bwana wapande na kushuka mahali hapa Bwana, wakilinda makusudi yako katika mji huu Bwana. In the mighty name of Jesus Christ, we declare the Lord who has risen. He is the Lord of Gachororo. He is the Lord of a high point. Katika jina la Yesu, hata anga ya barabara hii ya kwenda Nairobi Bwana, we want to declare that the Lord reigns. Let the enemy scatter. Let the Lord reigns. In the name of Jesus. Mungu anatawala mahali hapa kuanzia sasa mpaka siku Yesu atakaporudi katika jina la Yesu Kristo. Sharabarabaganda bashanda bazoria. Rekabaganda bashata maganda. Rekabaganda bashata maganda. In the mighty name of Jesus. Wakati Joshua aliangusha kuta za Yeriko, alisema mtu mwingine yeyote atakayejaribu kujenga zile kuta atafanya hivyo kwa gharama ya mzaliwa wake wa kwanza na atamaliza kwa mzaliwa wake wa mwisho. Na sisi tunatangaza atakayejaribu kuinua madhabahu mengine ambayo sio ya Mungu wa mbingu na nchi, ya kwamba my God, let it be for their own peril, let it be for their own shame. In the mighty name of Jesus. For the Lord is God. For the Lord is God. In the name of Jesus. Rekabaganda basanda. Wakati wa Bari walitangaza wakasema, the Lord is God. Ana sisi siku ya leo tunatangaza mahali hapa tunasema the Lord is God. In the name of Jesus. And there is no other God but our God. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Bwana, tunaombea kanisa hili ambalo limekusanyika kukuabudu hapa Bwana. Wanapoondoka hapa Bwana, tunatangaza no retaliation, no attack. In the mighty name of Jesus Christ, they are covered both spiritually and physically, my Father, by the grace of your servants in the name of Jesus Christ. And we declare it is well with them now and forevermore. In the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba anayejua uchungu wa kulima awe wa kwanza kula matunda. Na ninatangaza mishonari hawa Bwana wawe wa kwanza kula matunda ya Juja iliyobarikiwa, Juja iliyobadilika katika jina la Yesu. We give you praise. Baba, tunabariki gari hii ambayo umeitumia kama madhabahu. Wakati ulitumia boti ya Petero Bwana, alimwambia enda ukashike samaki, akashika wengi kulivyo alivyoweza kushikilia katika jina la Yesu. Tunaomba gari hii Bwana ukaibariki na ukabariki wenyewe. Let your blessing be upon your people in Jesus name we pray. Amen. We thank you. Bwana awabariki, awatende mema, awalinde katika jina la Yesu. We will never be the same again in Jesus name. Amen. Shalom.